Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na siku ya leo ningependa nijibu swali ambalo nimeulizwa na wadau mbalimbali kuhusiana na ugonjwa unaoitwa Otitis media. Otitis media ni ugonjwa ambayo inamfanya mtu asisikie vizuri. Hasa tatizo hili linasumbua sana watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 10. Tatizo hili mara nyingi hutokea baada ya kuwepo nta au uchafu kati ya ngoma ya sikio, yani eardrum, na sikio ya ndani, ambapo inapelekea mkusanyiko wa uchafu kwa kiasi kikubwa, baadaye umpelekea mtu kutosikia vizuri. Lakini tatizo hili endapo litakaa muda mrefu pasipo kutibiwa kwa muda husika, inaweza ikapelekea infection au maambukizi makubwa sana kwenye sikio, kitu ambacho sio kitu kizuri sana. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie namna ya kupambana na tatizo hili kwa kutoa dawa fulani fulani ambazo unaweza ukazitumia we mwenyewe kutatua tatizo hili hasa kwa watoto. Dawa ya kwanza inatakiwa uchukue mmea unaoitwa mint, wanaita garden mint au kwa lugha ya kisayansi tunaita Mentha spicata. Mmea huu wa mint inaweza kupatikana maeneo mengi sana. Utachukua majani ya mmea huu angalau gramu 50, alafu unachemsha. Baada ya kuchemsha kwa dakika 5, unaipua, unachuja, alafu muhusika anakunywa glasi moja kutwa, na matone matatu anaweka kwenye sikio sehemu ambayo lina shida asubuhi na jioni kabla ya kwenda kulala. Kwa hiyo atafanya hivyo mara kwa mara mpaka pale atakapokaa vizuri. Na tiba nyingine, chukua maua ya maboga kiasi, alafu unaweza ukayaunguza kidogo, alafu uyakamue upate maji yake, alafu chukua hayo matone uyatoneshe kwenye sikio ambalo lina shida, angalau matone 4. Unaweza ukaweka pande zote mbili au ukaweka upande ule ambao ina shida. Hii tiba atatumia asubuhi na jioni ndani ya siku 7, atapata matokeo makubwa sana. Tiba nyingine ya Otitis media, pia unaweza ukachukua mafuta haya ya kawaida kabisa ambayo tunayapikia kila siku kama mafuta ya alizeti au pamba, alafu unaweka matone 3 kwenye sikio ambalo lina shida, hasa wakati wa kwenda kulala tu. Angalau ndani ya siku 7 inaweza ikamsaidia mgonjwa na akakaa vizuri. Na kwa leo sina la ziada. Asante na mbarikiwe sana.